17 mwezi Machi. Hapa tunazungumza siku mbili kabla ya mchezo muhimu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao utafanyika hapa hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Temeke. Hapa ndipo ambapo Dar es Salaam Young Africans watakuwa na mchezo dhidi ya US Monastir, Union Sportive de Monastir, timu ambayo unaishuhudia hapo wakiwa katika mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kundi D wa michuano ya kombe la shirikisho, na mchezo huu utakuwa ukifanyika kama nilivyokujuza katika uga wa dimba la Mkapa. Ni mchezo muhimu kwa Yanga kwa kuwa Yanga wakishinda mchezo huu watakuwa wanajihakikishia nafasi yao ya kuingia katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Bwana, nikukumbushe tu kwamba Union Sportive Monastir ni timu ambayo ilianzishwa miaka 100 iliyopita Machi 17, 1923. Kwa hiyo hii leo ni siku ambayo US Monastir wanaadhimisha siku ya kuanzishwa kwao, Machi 17, siku kama ya leo miaka 100 iliyopita. Lakini vile vile ni siku muhimu sana kwa upande wao siku ya hii leo, na ni siku ambayo timu hii inafanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na US Monastir wao wako chini ya mwenyekiti wa timu anaitwa Ahmed Beli, lakini kocha wao ni Darko Novic na wanashiriki ligi kuu ya pale nchini Tunisia maarufu kama Professional League 1, yani ligi kuu kabisa, ligi ya Tunisia. Monastir wao ni mabingwa wa ligi ya Tunisia, ni mabingwa wa kombe la Tunisia mara moja mwaka 2019 2020, lakini vile vile mwaka huo huo waliweza kushinda kombe la Super Cup ya Tunisia. Hawa ni US Monastir. Lakini vile vile katika ligi mafanikio yao makubwa zaidi ni kushika nafasi ya pili katika ligi ya msimu uliopita ya mwaka 2021 2022. Hawa ndio US Monastir, timu ambayo katika michuano ya Afrika wamewahi kushiriki kombe la shirikisho mara moja na wakaishia hatua ya pili. Hii ilikuwa ni msimu wa 2020 2021. Lakini Monastir US wao pia wamewahi kushiriki michuano mbalimbali ya kikanda. Hapa namaanisha zaidi ile michuano ya wanaita Arab Champions League ama ligi ya mabingwa wa Kiarabu, ambapo wameshiriki mara tatu na mara mbili mwaka 2006, 2007 na 2007 2008, mara mbili mtawalia walishia katika hatua ya 32 bora, na 2008 2009 msimu unaofuata wakaishia katika hatua ya robo fainali. Hawa ndio US Monastir ambao rangi zao kubwa ni rangi nyeupe na blue. Hizo ndizo rangi ambazo zimetawala zaidi klabu ya soka ya US Monastir. Rais wa kwanza kabisa wa klabu hii alikuwa ni Mfaransa Joseph Kalfati. Na baada ya yeye wamepita marais wengine takribani wanne wa kutoka Ufaransa akiwemo Petit, Yoshi Zarambi, Renaud, lakini vile vile na Fenesh. Lakini rais wa kwanza kabisa wa Tunisia kuwa rais wa klabu hii alikuwa ni Mohamed Salah Sayad, ambaye yeye tangu 1929 alikuwa rais wa klabu hii. Lakini mpaka tunapozungumza hivi sasa Ahmed Beli yeye ndiye rais akiingia katika madaraka mwaka 2016 kuchukua nafasi ya Hamed Zenaiti ambaye yeye aliiachia madaraka katika timu hii. Utakumbuka kwamba US Monastir wamekuwa wakitumia uwanja wa Mustafa Benjanet na Wao walilazimika mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwenda kucheza kule Tunisia. Hapa namaanisha mchezo wa kwanza wa timu hizi, na mchezo huu Yanga watakuwa na ukumbuka vyema kabisa mchezo ambao ulifanyika tarehe 12 mwezi Februari, na mchezo huu ulimalizika kwa Monastir kupata ushindi wa mabao 2-0, mabao yaliyofungwa na Sagrawi dakika ya 10 pamoja na Traore dakika ya 16, Monastir wakipata ushindi wa mabao 2-0. Hao ndio US Monastir ambao wanaingia katika mchezo wa kisasi wa wenyewe Dar es Salaam Young Africans wanakuambia waje tumalizane. Endelea kufuatilia mazoezi haya kuelekea katika mchezo wa timu hizi ambao utafanyika siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa.